Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Dada huyo baadaye anakuja jioni.
Umbea tu. Umbea afu wewe ndio unachochea mambo wewe. Wewe hapa mtaani ndio unachochea mambo.
Umekosa pa umeachwa, umeachwa, umeachwa.
Wewe umeolewa, wewe umeolewa. Umeolewa wewe. Umeolewa wewe. Hebu nichukue pilipili za kachumbari mimi.
Baba 400 hizo.
Wewe hebu niache mimi.
400 umechukua baba.
Mwanamke mdomo mrefu, mdomo huku, mdomo huku.
Talipa baba, umeachwa.
Ah. Sasa huyu Mariamu ne. Wewe mama si uniache.
Kweli una akili? Yaani kabisa unadanganya mwanetu unakubali na wewe. Nasema hivi. Na tukifika nikaambia hivi mlikuwa mnashirikiana wote. Sijui utaniambia nini hasira nilizonazo.
Hapana mama, mimi nimelazimishwa tu, sijapenda mwenyewe.
Twende bwana, unanichelewesha. Ngoja nikamkute mjinga mwenzio huyo, sije kukaa kwao, sikasimama.
Mpige mtu hata jino mama.
Nakwambia hivi. Wai basi. Wewe umeshamuona. Wewe mzee. Wewe mzee.
Ah, karibuni, karibuni sana majirani. Karibu sana.
Sina shida hata na karibu. Nataka kujua. Kwa hiyo na mwanao kazi yake ni kumfundisha tu akafundisha watoto wa wengine kuvuta bangi.
Toba ya ilahi. We. Kwa hiyo kwanza poleni sana majirani zangu.
Nani?
La kwanza mimi siwezi kumfundisha yule kuvuta bangi kwa sababu sitembei naye. Kwa hiyo wanayotokea huko kwa kweli sijui. Hii ndio habari kwanza unanipa wewe.
Yaani wewe mwanao simjue. Unaishi naye usimjue. Tabia mbovu kuanzia baba mpaka mtoto. Tena
Eti wewe ndio umefundishwa kuvuta bangi?
Kapetoo ameniambia nivute niongeze material na akili nyingi.
Hey, umejireta mwenyewe. Umejireta mwenyewe.
Mimi eh? Subiri nikusogelee karibu tuongee vizuri. Niambie.
Hivi wewe katoto, hivi kwa nini unaanza kufatafata mambo ya wakubwa?
Yapi?
Kwani uyajui?
Yapi hayo?
Unataka kujifanya uyajui? Sijui. La, mtoto wetu una hata haya. Unafuatilia fuatilia wanaume. Mbe?
Mimi eh?
Kwani naongea na nani? Naongea na nani?
Mbona kila siku nakusalimia dada yangu eh? Hauitikii. Ha? Shida nini jamani?
Wewe mtoto wetu, salamu peleka shuleni.
Niambie nijue.
Umesikia mwanetu? Wangapi napita huko wananisalimia, kwani ukinisalimia wewe unanipa shilingi ngapi? Ni hela? Ni hela?
Ndio isiitikie. Eh? Sio naitikia dada, kwani mimi na wewe tuna ugomvi? Eh?
Kwani hujui kama tuna ugomvi ndani ya moyo? Hujui kama tuna ugomvi kwenye moyo?
Sijui mimi nitakuja moyoni.
Wewe unachezea moyo wangu. Unachezea moyo wangu mwanetu. Muulize bwana wako vizuri. Mtoto mdogo unakaa unagonganisha magari, unagonganisha kila kitu. Alafu sasa hivi unakuja kuchezea mante.
Unajua dada nakuheshimu eh? Nakuheshimu sana.
Wewe toa kidole chako.
Nakuheshimu.
Toa kidole chako.
Nakuheshimu wewe dada wewe.
Unayemheshimu nani?
Hey. Usitake nikakuvunjia heshima sasa hivi, sawa?
Ungeniheshimu mimi, ungeacha kuchukua bwana wangu.
Yupi? Mateso yanaanza kutembea na wewe. Mungu Baba.
Nitazame vizuri mtoto wetu. Kiungo gani sina?
Mimi na wewe tunaweza ya kuchangia bwana.
Mateso ananimaindi.
Mwanao anani mimi kuvuta miadarati.
Ya Rabbi, ya Rabbi.
Hey, yani ana bahati sijavaa mabuti.
Kapeto.
Ya Rabbi, ungekuwa unajua hayo usingemfundisha mwanao.
Kapeto. Kakufundisha kuvuta bangi.
Tena alikuwa ananiambia panua hivi jicho, nivutishe mpaka kwenye jicho. Moshi utatokea wapi?
Maya we.
Nikivutia kwenye jicho moshi unatokea wapi?
Basi jirani yangu, mimi nikuombe kwanza, nikuombe samahani sana. La pili, mimi nitalifanyia kazi.
Sikiliza, sijaja kuombwa samahani. Kana mwanao. Umwambie hivi.
Nakaa naye hapa.
Umwambie hivi, sitaki mazoea na mwanangu, sawa?
Sawa.
Baba, nikimuona ama zake ama zangu kwa mwanangu.
Koma kongwanzoka.
Twende.
Mama.
Twende bwana. Ungekuwa unajua hayo ungeniambia.
Kapeto.
Oya mjomba, mjomba umetisha. Afu mjomba sikiza. Mjomba next time wao wakija saa hautakiwi yani kuongea ongea nao tu hivi yani. Alafu siku nyingine wasikuchukulie muda basi. Umeelewa babu? Yaani wakija hapa ni nini nini kwani nini makofi makofi makofi. Sisi jamani. Kwani mjomba wao wanasemaje kwani? Nimesikia maji madarati kwani uongo? Hauvuti bangi, hatuvuti bangi. Bangi tunavuta. Siku nyingine wasikuchukulie muda kabisa. Hapa. Hapa sio kwa kuchukulia.
Wewe jioni ulivyo? Ha? Ujioni ulivyo?
Nijione wapi?
Hujiangalii?
Nijione wapi?
Ukikaa kwenye kioo ujiangalie, ujiangalie kabisa wewe.
Mtoto wetu kioo chenyewe kinanijua. Kioo kinanijua mtoto wetu. Angalia mtoto wetu nimeumbika Kizanzibari. Mtoto wetu.
Nakuona. Mimi Kizanzibari kwa ulivyo ndugu yangu. Hufai kutembea na mateso.
Halafu wewe mfupa na ngozi wewe unasema nini? Unasemaje? Nitakupiga.
Wewe.
Nitakupiga.
Wewe umpige nani? Umpige nani? Umpige nani?
Wewe unafikiri nataka kupiga maji?
We manzi, acha mambo yako kiboya.
Hauoni kama kuna mtu?
Acha mambo ya kiboya. Yaani sijui nikuambiaje, yani mali ya chuga haipigwagi kiboya, haipigwi kizembe. Sijui kama unanielewa. Tena muache Mariamu wangu. Huyo nakusaka naye jala, aka pesa.
We chuga. We chuga wewe. Mimi na wewe tukaanza lini? Eh? Unajua na wewe usinivunjie heshima. Tumeelewana eh? Usinivunjie heshima yangu wewe chuga wewe.
Eti akuvunjia heshima kaone karibu hata kana haya. Uvunjie heshima au anakuambia ukweli? Huyu anakuambia ukweli. Katoto kadogo kanamiliki wanaume wengi. Wanaume wawili wewe unawaweza? Mtoto wetu una nguvu gani? Ndio maana wanakunyausha. Ndio maana kananyauka.
Mbe, najua sitaki mnivunjie heshima yangu. Nyewe wote wawili nyie. Tumeelewana vizuri eh? Mnanijua mnanisikia? Yaani nyie nilikuwa naona mna akili kumbe hamnazo kabisa. Eh? Kumbe akili hamna.
Unamtukana nani?
Nyie wote hamna akili.
Unamtukana nani?
Wewe.
Unamtukana nani?
Acheni basi ugomvi basi na nyie.
Nini?
Mbona mnataka kupigana kizembe nyie?
Yeye anataka atembee na mateso alivyo hivi.
Nani huyo?
Na umpati mimi nakwambia. Hapa kasha data hapa. Muone. Nilikuwa nakuheshimu kumbe ovyo. Na wewe chuga wewe. Nakwambia hivyo utalipa kwa haya, lione.
Nenda na wewe jichanganye.
Na ngoja nije.
Jichanganye huko kwako katoto.
Ndio ngani fuatilia mtoto wa kike. Mwanangu wewe tulia wewe.
Fuatilia vitoto vinanuka maziwa. Unanuka maziwa wewe mtoto wetu. Mchafu, mchafu mkubwa wewe mtoto wetu.
Mwenyewe.
Mtaa mzima kanataka kavuruge.
Kaa kwa kutulia.
Wewe utakuja kumtaka hata baba yako ninavyokuona wewe. Wenda huko na kamtu kako kama kakatuni. Eti chuga, mara mateso, wewe ndani kama uzagazi magonjwa.
Kwa hiyo Big P bwana, ifike kipindi tuongee kama wanaume. Haya mambo ya kuwa tunatishiana maisha, umekutana mtu yuko mbele za watu unaanza kumpiga piga mikwala mingi na nini. Hizo ni pigo za zamani sana. Alafu ni pigo za wale watu ambao ndio wameuona mji. Sasa mimi habari za kuwa tunatishiana mimi Big P si mind wala nini. Mimi naongea kistaarabu hapa, sitaki ugomvi na mtu yoyote sasa hivi. Kwa sababu mimi sio kwamba huu mtaa mimi mnaniweza wengi. Hapana. Mimi siogopi mtu yoyote kwenye huu mtaa. Mimi mwenyewe ni mbabe vile vile. Ila mimi naheshimu serikali, naishi kwa kufata sheria na kanuni za katiba za hii nchi.
Oya, Selangwe. Umemaliza kuimba au vipi? Sikia. Hizo ntatalila nini sizihitaji au vipi? Kwanza hizo nyimbo mpaka sichezi.
Chuga. Hivi mbona jamaa unanichanganya wewe? Mimi hapa nabanwa, mama ananichanganya na wewe bado unanichanganya mabangi bangi yako. Chuga tusikorofishane. Hicho kitu sitaki kukiona na nikivuta mimi nakuwa mtafiti kuliko hata unavyonifikiria.
Wewe si mtoto wa mama, unadekezwa kiboya. Kwani nikatujui? Unashinda ndani kaka kama utumbo chali wangu.
Au sio? Mimi nashinda ndani, nimekuwa utumbo. Sasa sikia nikwambie Chuga, sawa? Kijana inatakiwa utii na kuwaheshimu wazazi wako. Pumbavu nini?
Shika kidonge wewe.
Haya, kwa mfano sasa wewe unafaidika nini kuvuta haya? Una faida gani kuvuta mabangi bangi? Kufanya uhuni tu mtaani huko na nini? Una faida gani? Chuga, nitakuzingua, sawa?
Oya, usinilete kiboya chali wangu.
Sasa kwani tumefika huko Chuga?
Unanichukulia poa nini chali wangu?
Basi.
Nitakujaza majeki sasa hivi na mitama hapa usije ukanileta kiboya chali wangu wewe.
Basi mimi sina shida na mama. Wewe acha ujinga, huwezi ukanipiga mimi wewe, utanipiga saa ngapi?
Sio maza.
Umekuja maskani pale umetimba nini, umeanza umejikuta Diamond nini unaunganisha hapa Harmonize nini, nyimbo zote mtoto kakuelewa. Sasa ni hizo pigo mimi sizitaki pale mahome, sawa? Anyway, wewe sio type ya pale mahome maskani nini. Sikia. Wewe umesema kwamba nakutia mikwala, kwamba nakuchimba mikwala. Ipo siku utaelewa nini maana ya mikwala hii. Mikwala ya mbuzi ya ng'ombe. Sikia. Wewe mnyama mateso wewe. Sasa tumekutana face to face. Mimi nataka nikupe adhabu moja tu. Ila siku nikithibitisha ndio utajua mkwala wa mbuzi wa ng'ombe. Leo adhabu yako wewe ni kupanda mti. Wewe si samaki kupiga mbizi mwanangu. Sasa leo nataka ukoe uwe tumbili.
Mimi nimepita mambo ya TANESCO kwanza kupandishana mamiti haya ya michongoma. Ni nini lakini Big P?
Wewe kurudia pia maswala mimi siwezi.
Ngoja basi kwanza, ngoja basi kwanza. Sasa sikiliza. Haya ni mambo ya ukatili wa kijinsia. Sasa mimi nitapandaje kwenye huu mti? Nikiumwa nyuki humu? Alafu sikiliza nikwambie, unajua Big P mimi nakumudu sana wewe.
Ah?
Mimi wewe ninakumudu. Ni kwa sababu tu kwamba mimi naiogopa serikali. Nimeshawaambia mimi naogopa serikali.
Nini?
Wewe
Kwa namuelesha tu chali wangu asinilete
Unamwelewesha nini?
Wapi?
kindozi.
Unamwelewesha nini? We, chezea pengine kule barabarani, sio hapa.
Tena nilikuwa namwangalia.
Hapo umetoa miguu yako kule kuja hapa kwao. Hapo nakuja kumkwida kwao. Tuanzishe mimi na wewe.
Nenda huko, nenda.
Kwenda basi. Potea. Kuku mmoja wewe, mwangalie vile.
Yaani nimekaangalia tu nimekastai mama kakajua eti kameniweza.
Hebu nyamaza na wewe. Mbona umeshindwa hata kujitetea hapa? We, sirudie.
Umeona nilivyomkunja?
Koma kabisa.
Umeona nilivyomkunja shati?
Nilishakukataza jamani, watoto wa mtaa huu siwataki. Sawa? Unashindwa hata kwenda kusoma Biblia kule, unakalia hapa kusubiria hao wajinga wajinga wenzio hao.
Kanipata mwenyewe. Biblia mama niliweka mle kwenye Biblia buku yangu nikaikuta haimo.
Naondoka. Haya, kanywe chai, sijui kunywa chai, sijui kafanyaje.
Kayuda kamepita nayo, unaniambia tena nirudie we.
Naenda kisimani nikute tena unao watu.
Haya mama, lakini mpira umefata mkono. Huyu kanifata mimi huyu. Wewe mimi wewe Chuga nilikuwa na kwa nadhania sikuogopi wala nini. Mimi naendelea kukaa hapa hapa. Tulia zangu bangi umenikataza nisivute. Bado tena na hao washikaji na wenyewe wanakuja wanavutia hapa hapa nyumbani. Ila Chuga. Chuga. Fe oruwake.
Alafu wewe mtoto wetu unataka kunichezea mtoto wetu, uwe na kubembeleza wewe nani?
ni nini jamani? Hebu niache bwana wewe.
Wewe nani?
Mapenzi gani ya mwaka 1999 wewe kung'ang'ana kama majogoo bwana? Alafu nisikize nikwambie. Mimi wewe sikutaki. Kwanza hata kwenye akili yangu shida wewe haupo. Yaani hata hapa tukiachana hivi nishasahau kuhusu wewe. Na kitu kingine cha mwisho. Acha kumsumbua Mariamu. Kile kitoto changu mimi kiache vile vile kilivyo. Vile vile kilivyo.
Nakasumbua mtoto wetu yule, ni mimi namsumbua au kanajisumbua kenyewe? Kanang'ang'aniaje sasa mtu kama wewe wakati wewe na mimi ndio tunaendana?
Nani imeandikwa wapi? Mathayo ngapi hiyo imeandikwa hivyo? Wewe nisikilize nikwambie wewe tafuta wazee wenzio huko kwenye magongo gongo huko katafute huko.
Wewe nitolee mambo ya Mathayo.
Sio sisi bado vijana wadogo. Bado tunahitaji maisha. Bado hata hatujaingia kwenye daftari la shetani.
Mwane tunajiita mtoto una ndevu. Unajiita mtoto una ndevu.
Nakwambiaje? Nisikilize.
Unajiita mtoto una ndevu.
Wewe mra.
Wewe Boke, mimi naiogopa serikali, kuogopi wewe.
Njoo. Njoo mwanetu.
Sasa kama hapa tutakuwa romantic, pengine hata ungenieleza mambo ya kuwa romantic tungeelewana.
Njoo mwanetu. Sasa mbona unakimbia mwanaume laini biskuti anaogopa hata mwanamke? Huyu anaweza nini? Hata kumbe hata kale kanaweza kakamraza mtoto wetu akalia mtoto wetu.
Kamlaze nani?
Wewe mane.
Kamlaze nani?
Mkange. Kana ng'ang'ania ng'ang'ania.
Mama mtu mzima wewe. Umejaa mikorogo, umejaa mikorogo, uso mzima umejaa mikorogo.
Korogo mkorogo mtoto wetu. Kwani kale akatumia mkorogo? Kenyewe kanatumia mkorogo tu na kaona kila siku. Nitakukamata. Nitakukamata mra. Ujue labda mimi sio shida. Mimi ndio shida, ananijua. Mimi ndio shida mtoto wetu.
Shida nani wewe?
Mimi nakumaini mtoto, nakurafu mtoto.
Mapenzi ya kuvutana vutana yalishapitwa na wakati wewe. Kipindi hicho Idi Amin anapigana vita huko Uganda. Wewe kuja kuning'ang'ania leo mimi?
Wewe ndio ulijipendekeza mtoto wetu ukaanza kuwa unaniangalia vizuri.
Utakunizeesha wewe. Hebu nenda wewe. Wewe mtu mzima jasho limeshakomaa. Unataka ukaniue mimi na kiholo mtoto wa watu bado kijana mdogo mimi. Ndevu za kurithi tu hizi. Sasa watu wakikutana mimi na tunabishania hapa mapenzi si mapenzi.
Tutakutana.
Mapenzi na mtu mzima kama wewe.
Tutakutana. Mimi ndio Boke mtoto wetu na siku na kukaanga na kula na kichuri.
Hapo hata ufanani na shida wewe. Yaani wewe kilomita zinasoma sasa hivi zinakaribia 1900. Inakuwa tena watu wengi tena vijana.
Wewe Mateso.
Shaanza tena mambo.
Mateso.
Nini bwana wewe?
Simama hapo.
Yaani mpaka wewe ndio usimame hapo kwanza. Sikiliza.
Yaani wewe unitulize mimi.
Ngoja kwanza simama hapo. Ndio maana ilitengenezwa teknolojia ya mawasiliano, yani simu kwa simu kwa watu walio mbali. Nipigie.
Yaani tuko hapa karibu mimi na wewe nikupigie.
Hivi Simba wako unajimudu nini yani?
Yaani ni mtoto afu dogo. Kitaa changu hichi. Rais wa hichi kitaa ni nani?
Yaani wewe ndio malezi uliokulea hayo. Mimi sikuogopi wewe, naiogopa serikali. Huu mtaa wote hakuna mtu ane mpaka huyo Big P wenu huyo mnayemuita Big P Big P.
Baridi, baridi.
Mimi siogopi mtu yote huu mtaa.
Baridi. Njoo.
Wewe huwezi kuniita kibwege hivyo wewe. Wewe huwezi kuniita mimi kibwege hivyo. Alafu nakwambia hivi, nakwambiaje? Nakwambia Simba, angalia sana Simba wenzio, Simba wenzio wako huko polini huko. Unanisikia wewe? Wewe kama ulikimbia huko, kama ulikimbia huko. Kama ulikimbia huko nakwambia.
Unajua yani kuongea mara mbili, oa wewe.
Naomba uniache. Achana na mimi kabisa.
Haina noma, ya vidogo.
Tena uniache kabisa wewe.
Au sio? Na nitakudaka nikikuingiza kwenye 18 mwanangu. Utataga.
Mimi cha kukufanya wewe ninacho. Sema ni serikali tu.
Unacho? Oya, mimi mwanangu waga siongeagi mara mbili mwanangu.
Sitaki kuingia kwenye kesi za ukatili wa kijinsia.
Oya.
Sitaki kuingia kwenye hizo kesi nakwambia. Mimi Simba nakwambia hivi, wewe.
Wewe sielewi hii michano. Marahaba, mambo.
Wow.
Mbona uko kwenye dimbwi la mawazo nini? Nani kakuzingua?
Hamna kaka, yaani niwe na shida nisimwambie Big P mwenyewe.
We ni chane mwanangu, hapa kitaa mimi sitaki kunyanyasi. Utawala wangu hapa.
Hamna kaka, mimi sina shida yoyote, niko poa.
Kehepa.
Yeah.
Fresh.
Niko poa kabisa.
Unyama mwingi.
Kabisa.
Ah, ningevuruga mwanangu. Wewe usinyali wala nini?
Nakuelewa.
Au vipi?
Eh.
Kehepa, basi tuibuke maskani.
Haina noma kaka.
Oya oya.
Pikio ya ufuraha. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji,
Haya ndio maisha tunayoishi huku mtaani. Uhalifu kwetu sio tabia, bali ni makuzi tu. Ukiniheshimu hata bure utanituma. Lakini ukinidharau hata milioni siendi. Nikiwa natumia vitu vyangu maskani huwa sipendi utani, kwani nikiwa na arosto dirisha lako mimi naweza nikalitoboa.
tunaibiana kijiji, sababu.
Kwa nini mimi yani? Kwani watu wanachukulia kiboya yani, wanachukulia kawaida yani. Sihitaji simaindi kelele yani, sihitaji buguza na watu. Mbona hivyo mwanangu? Mbona kishamba yani, mbona kishamba yani? Yeah!
Mbe, yaani hizi nywele toka nimeanza kuchana hapa ni kuuza tu. Hizi si ni rasta kabisa mtoto wetu. Bamure.
I'm Big P. Sikia wewe dada. Nimfanyaje mdogo wangu?
Sasa ndo nakuja kiubabe hivyo mtoto wetu. Nimemfanya nini mimi mtoto wetu? Tena nikwambie Big P, mimi sikuogopi. Mimi ndio mdogo wake dada yake Simba. Mwambie aache kuwa anafatafata bwana za watu. Mtoto mdogo anakaa anafuatilia wanaume za watu. Sasa we ni chimbe mkwara, ingia ndani uje umuone Simba.
Kwamba nini? Nakuelezea nini unaniletea tantalila nini? Nakwambia sikia.
Mimi sileti tatarira bana mtoto wetu.
Sikia basi. Yaani wewe mtoto mdogo sawa.
Hii anga ni nyingine.
Usinitishie dini si Simba si nini. Acha kumchimba mkwala dogo langu au vipi? Ile ni serikali yangu, ina mamlaka yake, ina katiba yake. Mimi nitakukodisha kama bandari mwanangu. Lete hiyo michezo hiyo. Nasikia? Kimwambia huyo simba wako nini? Yaani wewe wote na una nani na wavalisha dela.
Nani akuogope mwanetu? Unakuwa unapiga piga mikwara mwanetu, unapiga piga mikwara watu. Wewe mimi
Yeah, bebe, bebe, nani Big P, bebe, bebe. Hivi Big P wewe una wazi, una nini? Big P unanipa shida mpaka sasa hivi mwenyekiti natembea nimetanguliza suruali kwa ndani. Hivi huu uongozi nilichaguliwa au niliota ndoto mimi masikini ya Mungu? Kumbuka nina mama tu, babangu alishakuwa marehemu. Big P, uongozi ni kazi. Hivi wewe ni nani sasa hivi unatoka huko unakuja kuning'iniza mtoto wa watu hapa ili mimi waseme sina uongozi mzuri? Baba, najisimamia, ndio maana ninatonja kwa ndani. Yaani nataka nije nikufundisha adabu wewe pamoja na ukoo wako wewe, hunijui. Na wewe huo unajisimamia, wewe mnakimbilia hata kwangu. Lakini kuna mtu na mimi mnanitajirisha kisaikolojia jemeni. Kuna mtu inatakiwa nikiumwa homa, ninywe dawa nilale kitandani. Sasa hivi naumwa homa, nina mafua, natembea na leso kama hii. Lakini majukumu, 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 majukumu. Hey, bakosha. Jameni, mwezi huu nilikuwa nanenepa. Lakini ninakonda, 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 ninakonda. Hivi wewe
sasa wewe mwenyekiti sikiliza, na wewe usio unavamia kesi.
wewe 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 nyamaza, naongea na serikali.
Mimi najisimamia sana mtoto wetu. Huyu naweza nikamfanya chochote.
Hivi unafikiri mimi nilikuwa siliogopi? Nilikuwa naongea hapa, moyo mwingine umetoka kushoto. Hili ni jamaa tu, mimi nikinikaleka hivi natosha, ninakusaidia afu naleta dharau.
Wewe ndio unaliogopa bana mtoto wetu, ungeniachia. Hapa nilikuwa nataka kufanya kitu. Umeingia kichwa kichwa mtoto wetu.
Sikiliza, naomba unyamaze, naomba unyamaze. Ulikuwa unataka mimi nimewachungulia toka zamani. Ulikuwa unaning'inizwa namna hii, ulikuwa unaning'inizwa nipate kesi, halafu filimbi ya msiba tumepuliza tu, tupulize na msiba wako, watu wana hela ya mchango.
Hapo nilikuwa mtoto wetu namvutia pumzi. Yaani nilikuwa nataka nikimkamata mpaka kichuri kinatoka. Hapa alikuwa anatoa kichuri mwanetu.
Na hapana, kwa kweli ni kazi huo.
Ah, mbe. Mimi ndio shida. Nyumbani walizaa shida. Mbe.
Huu uongozi mnanitesa, lakini na mimi yani kuna mtu anakuwa anachoka, wewe nakuja hapa nikutetee ni shida. Yani mpaka nimeja yeah.
Sasa nani amekufa?
Hapana, hapana.
Huo ni uchuro bana.
Unajua, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Don't speak Swahili only. Unasikia? Usije ukasababisha nikachanganya lugha za kigeni. Na hapa nilikuwa natakiwa mwezi wa 9 wa 8 ndio niitishe kikao kitawahi. Big P na wewe takusimamisha.
Sasa mimi nahusika nini?
Nakwambia takusimamisha.
Nahusika nini?
Nyamaza, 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 usipandishe wazimu. Na tena sema sijatembea na faili wewe ningekuandikia kesi. Sijatembea na faili ungekuandikia kesi wewe. Kumbe ni kasoro mkia kabisa. Yaani na ninasema hivi, usitake kuniletea shida. Huu uongozi unaongea mno jamani, mimi nitanenepa mwaka gani? Wiki gani? Bebe kocha. Na nasema hivi,
Wewe mtoto wetu unajituma mwenyewe.
Nasema
wewe unafuatilia watu wana nguvu zao hapa, tunaweza tukaamua kupigana hapa mpaka asubuhi. Eti unakuja mtoto wa kike. Mimi nimezaliwa Msoma, wanaelewa mtoto wetu wanapigia vitu vibaya. Nikishika simu hapa nani ataamua?
Mwanzo wa penzi lipitishwa my sweetie.
Samura, utanishikaje hivyo sasa? Naongeaje umenishika?
Baba yako alishatangulia mbele za haki. Hebu muache.
Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Uoga wako na umaskini wako.
Wewe ni muuza bangi. Bangi gani?
Huyo kaka yake wewe unapomuona yule, sasa nakuleta katapila lije lipite na nyumba yako.
Kuta unate. Pika. Hapo.
Tunagombana, twasemana, sababu kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji,